Signor Cardinale, membri e consultori del Dicastero per il Dialogo Interreligioso, signora Presidente dell'Unione Mondiale delle Organizzazioni Femminili Cattoliche, cari amici, buongiorno. Porgo un caloroso benvenuto a tutti voi, in particolare ai relatori del convegno Donne che costruiscono una cultura dell'incontro interreligioso.
Baba Mtakatifu Francisko amekutana mjini Vatikani tarehe 26 Januari 2023 na wajumbe washauri wa Baraza la Kipapa la Majadiliano ya Kidini na washirika wa mkutano wa kimataifa kuhusu wanawake kujenga utamaduni wa kukutana kiimani, ambapo amemshukuru rais wa Umoja wa Mashirika ya Watawa wa Kike Katoliki Duniani. Katika hotuba yake amewakaribisha na kwa namna ya upekee watoa mada ya mkutano huo na kuwapongeza kwa kuanzisha mpango huo. Sio tukio la kawaida ambalo waamini wa dini 12 duniani kote wameungana na kujadiliana kuhusu masuala msingi yanayohusu kukutana na kujadiliana kwa ajili ya kuhamasisha amani na uelewa katika ulimwengu wetu uliojeruhiwa. Na wakati mkutano wao umejikita katika kusikiliza uzoefu na matarajio ya wanawake, huo pia ni wa maana kubwa sana. Kiukweli, amani inapaswa kutafutwa kwa kuhusishwa pakubwa na wanawake, kwa sababu wanawake ni watoa utunzaji na maisha ulimwenguni. Ni njia ya kuelekea amani, Papa Francisko amesisitiza. Kanisa Katoliki limejikita katika majadiliano ya kidini na katika kuhamasisha uelewa na ushirikiano kati ya waamini wa tamaduni nyingi za kidini. Kila mmoja wa tamaduni hizi na kila mmoja wao binafsi ana utajiri wa kutoa ulimwenguni kwa kueneza roho moja ya makaribisho, ya kutunza na ya udugu. Sehemu kubwa ya walioko kwenye mkutano huo imehusisha kugundua mantiki ya kike katika tamaduni zao za kidini na kuonyesha zenyewe jinsi zinavyochangia utamaduni mmoja wa kukutana. Kiukweli, kukaa na kusikiliza mwingine, tabia ya kukutana kibinafsi ni mfano wa tabia ya kukaribisha, ya kushinda kujipendelea na kumpokea mwingine kwa kumpatia umakini, kutengeneza nafasi katika mzunguko wa mtu binafsi. Hata hivyo, Papa Francisko amebainisha kwamba shughuli za mkutano na ufunguzi wa wazi ambao unahitajika sana unaanza kupotea, na wakati uzoefu wake ni moja ya zawadi kubwa ambazo wanaweza kutoa katika familia zao, jumuiya zao na jamii zao. Baba Mtakatifu amewatia moyo katika umuhimu huo wa kushirikiana na kushirikishana dhamiri ya matendo ya uzoefu. Hayo yanatoa nguvu za ubunifu ikiwa katika miktadha yao inafanya kazi kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wengi wanaotafuta unafuu katika mateso na zaidi kuwa na maana na mtindo katika maisha yao. Kutokana na hilo, Papa Francisko amewasifu kwa juhudi zao na nguvu zao wanazozitoa katika kuhamasisha hadhi ya wanawake, kwa namna ya pekee wasichana.